My name is NYAUClassic na hizi ni stories za Nyau. Leo niko kitaa fulani hivi kwa washikaji wangu wa nguvu, nimekuja kuwaona hapa na maswali yangu ya mchongo katika zile tunasemaga Bongo Vibe. Tunasema?
Bongo Vibe.
Eh bwana, unaitwa nani mzee?
Naitwa Ramadhani Abdalla aka ukipenda nipe nite Sikinde.
Au sio?
Sikinde sendekinde kisi SK sura dada yako aka Mido mzee wako bipu cheche. Mwah.
Kakubusu. Na hapa kati.
Naitwa John Live hapa, ukipenda niite Awe.
Yeah. Awe. Eh bana, kubwa sana hii hapo kitani, niko pande za Mwananyamala bondeni huku, opposite kabisa na huyu hapa tunamuitaga Pwagu Pwaguzi, inakuwa ni fresh.
Awe. Ya. Ndo nyumbani kwetu.
Eh bana, swali langu liko hivi bila kupoteza muda. Wewe una basi ambalo umebeba abiria 10, ukafika kituo cha kwanza wakashuka abiria 5, ukafika kabla ya kufika kituo cha pili kuna mama akaomba msaada pale mjamzito, ukamshusha pale, alafu kaenda ukamalizia abiria yako waliobaki wangapi hao?
Yap. Wanne hao.
Wanne.
Kashuka mmoja pale mjamzito.
Ameshuka moja ya katikati.
Yap.
Sasa je, unahisi huyu dereva atakuwa na umri wa miaka mingapi?
Bwana mzee wa kazi.
Jibu wewe.
Ndugu yangu. Bwana mimi sijui bwana.
Haujui.
Lakini kimtazamo. So baki wanne pale.
Abiria wamebaki wanne, umewashusha mwishoni kabisa umemaliza. Lakini kwa hekima za huyu dereva, hivi unahisi nani ana umri gani huyu dereva?
Siwezi kumgalia mpaka nimuone, siwezi kuongea mambo.
Hebu John Liver msaidie.
Naitwa John Live hapa, nasemaje?
Mpaka nimuone.
Watakuwa na kama umri wa miaka 60 70 ile. Maana akiwa kijana hawezi kuwashusha watu pale, si ndio? Atakuwa na miaka kama 70, 70, 70, 70.
Ni mtu mzima huyo.
Mtu mzima kweli.
Eh bana.
Huyo mtu mzima. Sababu mtoto mdogo huwezi kuuza watu wote kama hao, watu 10,
Hawezi kuwashusha pale.
Kwa hiyo unahisi huyu dereva wewe hujui miaka yake?
20. Hata kwa mtu mzima sana mimi sijui bwana.
Eh bana, sawa basi. Lakini narudia swali kwa mara ya pili kwa faida yako na faida yako.
Yeah. Sawa.
Wewe ni dereva, umebeba abiria 10.
10.
Umefika kituo cha kwanza umeshusha abiria 5, wakabaki 5.
Wabaki watano.
Kabla kufika kituo cha pili kuna mama mjamzito akaomba msaada ukamshusha.
Ni mmoja huyo ambaye tumboni naye na mtu vile vile.
Wakabaki wanne.
Ambaye sio watano, sio si au sita hao.
Wakabaki wanne. Sawa. Wakabaki wanne, ukaenda ukamalizia kituo cha mwisho. Unahisi huyu dereva atakuwa na umri gani? Nimekurudia kwa faida yako.
Bwana ndugu yangu, mimi sijui bwana.
My name is NYAUClassic na hizi ni stories za Nyau kwenye Bongo Vibe. Niko na wanangu wa kitaa. Je, wewe unahisi huyu dereva ni nani na atakuwa na umri wa miaka mingapi? Tupia komenti zako hapo chini.
Watakuwa mwendo kasi hao.
Tupia komenti zako hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa watu zaidi.
Mwendo kasi.
Enjoy.
Sikiliza stori za Nyau